La kwanza tutafanya utambuzi wa rasilimali. Tuna mafuta, tuna gesi, na mafuta na gesi mengi yako Pemba. Tuyajue ni kiasi gani, nani tunaingia naye mkataba, wananchi watafaidikaje na rasilimali hiyo, ndio utaondoka umaskini,
Kweli baba, kweli baba, sote tupate ajira vijana, mitaani tusizurure.
ndio mtapata ajira. Kwa hiyo tunasema nini? Tunasema elimu bure mpaka wapi? Walimu wa madrasa. Elimu ya dini na dunia ichanganywe katika mfumo mmoja. Huwezi ukajenga chekechea nzuri madrasa mbovu. Tunakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Sasa nyewe msipoisupport ADC, mtakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? ADC inakushtueni, au sio? ADC inakuelekezeni kwamba hili ndilo lilotolea Mwenyezi Mungu, uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu. Zanzibar kilomita za bahari 12 ndio ambazo tunaweza kutumia. Kuna kilomita zaidi ya 200 bahari kuu. Nilikuwa na Maldives kujifunza kwa nini wenzetu wamefikia hatua nzuri ya uvuvi. Ni uchumi mkubwa kwao, wanauza mpaka Japan, wanafanya nini? Nikajifunza vitu vitatu. Cha kwanza, wamechukua vijana ambao wazazi wao ni wavuvi, wakawapeleka kwenye taasisi kuwafunza. Pili, serikali ikawajengea miundombinu ya uvuvi, ya uzalishaji, yani yote sayansi ya marini wakafundishwa. Tatu, serikali ikawekeza, ikawachukua wanafunzi kama wewe unataka nini kuvua, koti yako hii hapa, nyavu yako hapa, utaalamu huu hapa. Ukivua kutumia pole and line, inaitwa pole and line, siku moja unavua tani 5 mpaka 10.
Tutafanya hivyo.
Nimewapeleka vijana kule wakati ni waziri wa kilimo, mali asili, mifugo na uvuvi. Tukawaleta wataalamu kutoka Maldives, haikuendelezwa. ADC mnasema tutatumia teknolojia zote tuhakikishe tunaitumia bahari vizuri ili tuondokane moja na ajira, pili shibe, tatu kuongeza mazao yetu kwa kupeleka nje. Waheshimiwa, samaki aliyekuwa shilingi Japani kilo moja ni dola 200. Wanapeleka wenzetu Maldives, wanapeleka wenzetu Seychelles. Kwa nini tushindwe sisi? Kwa nini tushindwe sisi? Mifumo bado mibovu, usimamizi bado mbovu. Unahitaji shujaa kama Hamad Rashid. Lazima uweke shida za watu kwanza. Ukitanguliza shida zako shehe, utaweka matumbo tu. Kodi ya nchi hii mpaka mama ntilie anatozwa kodi, si kweli? ADC tunasema kazi ya kwanza ni kukata 10% ya kodi zinazotoka, lakini ya pili ni kupanua wigo wa kodi. Waige na hilo wigo wa kodi unaupanuaje? Mnunuzi na muuzaji TIN namba zao zisomwe ndani ya risiti moja, hakuna mtu atakwepa kodi. Kwa hesabu za haraka haraka unapata kuraise bilioni 240 kwa utaratibu huo tu, huna haja ya kuwa na kodi kubwa. Ukiongeza kodi unaongeza umaskini. Mwingine anakuambia nitapandisha mshahara. Utapandishaje mshahara wakati kodi kubwa? Lazima uondoe hiyo ile inflation, lazima uizuie isiende. Lakini tunasema hivi, katika siku 100 za mwanzo za ADC.